Tunaingia katika bunge la maisha na tayari wageni wangu wameshafika ndani ya studio hapa. Tuko naye kama kawaida Justina Wamae ambaye tunajua kwamba ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa na vile vile pia alikuwa ni mwanachini wa George Wajackoyah, profesa katika uchaguzi ambao umeisha katika taifa la Kenya, na vile vile pia tuko naye Secretary General wa chama cha Green Congress Party of Kenya, si mwingine Okinda Ojuka. Karibuni sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Okinda, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Uko salama?
Kabisa ndugu yangu.
Na vile vile pia Justina, karibu sana Justina ndani ya studio zetu za Radio Zaidi ya Radio.
Thank you, Zuli.
You good?
Kabisa.
Good to see you again.
Ah, tuko salama.
Nafikiri tutaanzia na maswala ya maandamano. Justina, tutaanza na wewe, ladies first as they say. Wiki iliyopita, a very busy busy week last week. Lakini hatukuwa na viongozi wa Azimio la Umoja mbele ya yale maandamano, Justina. Yes.
Kwa maoni yangu, labda kinawaramba kama ilipofanyika 2018. Kuna mtu alienda handshake na Uhuru, hata running mate wake Kalonzo hakujua.
Okay.
Kwa hivyo Wakenya wenye wanaenda maandamano wajiulize wanapigania nini ama nani. Na pia niambie Wakenya kwamba wanasiasa wanapenda kusema sana sana Azimio, we are calling watu wa goodwill, kumaanisha wenye hawajaenda maandamano si watu wa goodwill.
Okay.
Mi niambie Mkenya kwamba mambo anaendanga yanabadilika huko, unabaki umeumia na risasi zako. Kwa hivyo hatukuwaona kwa sababu labda kuna pesa inatembea mahali.
Okay. Oh, kuna pesa inatembea mahali.
Huenda ikawa.
Lakini Raila alisema ni mgonjwa, Justina.
Unajua ameshindwa kucontrol monsters.
Okay.
Unaona hiyo giant alijenga. Unaona watu wengi wanasema hata baba ukatae kwenda State House ndaenda peke yangu. Sasa juu hao watu wameshindwa kuwa control, lazima aseme ni mgonjwa ndio.
Okay. Okinda, are they justified kufanya maandamano?
Yes. Ya kwanza Zulu, right? Zulu, my good brother Zulu.
Yes.
Naungana na sister yangu, my good sister Justina Wamae hapo. Kwa sababu hao ni watu wale wale tu. Wale watu ile serikali ya Moi, walidemonize serikali ya Moi.
Okay. Okay.
Baadaye wakafanya kazi pamoja. Ni wale tu walidemonize serikali ya Kibaki. Baadaye wakafanya pamoja.
Okay.
The same to Uhuru Kenyatta.
Okay.
Wanatafuta tu mbinu ya kuingia kwa serikali. Mimi nakwambia ndugu yangu, hao watu hawana nia yoyote na wale watu wa chini.
Hawana nia yoyote na watu wa chini.
Hawana wanacheza game yao.
Lakini maisha imepanda, man.
Imepanda, imepanda, lakini global, hii ni global economic meltdown.
Okay.
Haiko hapa Kenya peke yake.
Okay.
Hata ukienda zile nchi za jirani kama TZ, mafuta ni bei inafanana na ya Kenya. Ukienda Uganda, sijaiona watu wakienda streets, ndugu yangu.
Okay.
Street hizi kwa suluhu, ndugu yangu.
Okay.
Yes.
Justina, are we justified kwenda katika maandamano?
Kwanza niseme hii serikali inatumia pesa vibaya. Tumeambiwa kuna kwanga na chai ya 8 million every day. Kwa hivyo hiyo pesa 8 million mpatie baba, hii story ishe. Sababu naye tukiangalia Azimio wapewe pesa iko, ni kutumia inatumiwa vibaya. Lakini pia tukiangalia Azimio sasa imetumia ile shida yetu wa Kenya kujifanya inatupigania. The only way hii serikali inaweza fanya, number one, iangalie itupatie fuel subsidy.
Okay.
Pesa iko, waache kutudanganya. Number two, waanze kununua mahindi kutoka farmers vizuri, wajaze ile strategic food reserve ya Kenyans. Sababu unga ndio iko na challenge.
Okay.
Zuli, sahii viazi zimeanguka bei, peas zimeanguka, carrots zimeanguka, lakini Wakenya pia wanafaa badilishe, wakuwe na alternative feeding. Kama sahii unga iko juu ama mahindi, tuko na viazi, tunaweza kula mokimo. Unaona, tuende tu na seasons, kwa sababu bado nchi yetu haijafika ati ile every year all season agriculture.
Okay. Okay.
Bado tuko rain fed. Kwa hivyo mi naweza sema Azimio imejifanya inapigania Mkenya, serikali iko na control, inaweza fanya hizo vitu nimesema. Lakini pia wampee pesa. Juu alishazoeshwa na wao wanakunywa chai ya 8 million every day. Wampee pesa anyamaze, tungoje 2027.
Okay. Serikali inatumia chai ya 8 million.
Hiyo ni maneno tu ya
Hiyo ni maneno tu.
hiyo ni maneno tu ndugu yangu. Hiyo ni serikali inajali maisha ya Wanakenya sana. But unajua Wakenya tunafaa tukue watu wanaweza ngoja. Juu ukiangalia hii serikali, Daktari William Samoei Ruto, yenye rais sahi wa tano, alichukua serikali ikiwa empty. A very dumb broke government yenye kila mtu anajua. Lakini sasa ndugu yangu, hata ukienda hizi zile nchi za hata Ulaya, unapata mabenki mingi sana zinafungwa juu hii ni kitu iko global, ililetwa na COVID-19 na zile vita za iko Ukraine na Urusi.
Okay.
Sasa ningetamani sana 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 wanasiasa waache kutumia vibaya mavijana wetu, juu sisi ndio tuko na shida, ndugu yangu. Kama sisi ni mamama, lakini at long run unapata pesa imetumika mahali, then wataanza kufanya kazi pamoja. Ni uchungu sana kupoteza mtu juu binadamu ndio nguvu ya Mungu kwa dunia, my brother. Mimi kwangu kama Okindo Juka, hakuna kitu ya maana naona kwa wale wanaenda maandamano.
Okay.
Watu waendelee na kazi yao, then tupe rais nafasi ya kufanya kazi juu alipata nchi kama iko empty. Mi nakwambia ndugu yangu, Zuli, Rais William Samoei Ruto alichukua nchi ama government kama out of 100 shillings 70 inalipa deni out of 100 shillings.
Okay. Okay.
Uhuru alichukua nchi kama out of 100 shillings 18 shillings inalipa deni.
Okay.
Hebu angalia hiyo, ndugu yangu. Unaona kama alichukua kama nchi iko empty, out of kwa mfano out of 100 shillings 15 shillings inaenda kwa county. Hizi ndio barabara zijengwa, hizi vitu ndogo ndogo inakula kama 35 shillings. Ndio ulipe wafanyikazi nini, hizo zote inachukua kama 29 shillings.
All right.
Ukiangalia hizo zote inashinda hata ile pesa tumebaki nayo. So lazima tumpee time apange serikali. Alipata serikali kama imeisha. Yes.
Okay. Justina, tumpatie rais wakati afanye kazi yake.
Wakati
Okinda, mi kuambia kutetea serikali ni kazi ngumu sana, kwa sababu hebu ona, unasema walipata serikali iko na 93 million. Na saa hiyo tunaambiwa KRA kila mwaka ina grow na 37% revenue. Hiyo ndio tuliambiwa report ya last week. Number 2, Okinda, hao watu wameenda wamepatia spouses zao ofisi, wamewapatia budget. Hata ukafuata Michelle Obama hakuwahi kuwa na budget ya hiyo first lady office. Hawa wako na budget, watu wanasema mpaka wapewe 1 billion. Unashangaa ya nini? Alafu pia sasa mimi nataka kuambia Wakenya, hii serikali waamini inatumia pesa vibaya. Hiyo damages ilifanywa kwa expressway. Tumeambiwa sasa ni 706 million. Kwani ilikuwa excavation? Kwani walichimba mtaro? Let us be honest, Wakenya hata muache kuharibu vitu za serikali kwa sababu, ama vitu za nchi, kwa sababu hii serikali itaongeza mabei huko, mpoteze more money. Kwa hivyo ukiandamana, andamana peacefully ndio msipatie serikali nafasi ya kukula pesa. Kwa hivyo asipewe wakati, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alisema nikiweka Biblia chini. Alikuwa mndani. Kumbuka akisema he's privy to information, ile wakati alikuwa ameambiwa ati ananga information, akasema yeye ni mndani wa serikali.
Yeah.
Kwa hivyo anapewa wakati ya kufanya nini? Okinda.
mimi kuna mahali naungana na sister yangu Justina Wamae. Justin ni wale wanawake mbomba, na compare yeye na Phoebe Asiyo ama Grace Ogot.
Okay.
But kuna mahali anatupa Wakenya mbali sana. Juu anajua yeye ni kiongozi, wale walikuwa kwa top leadership ya election ilipita. Lakini sasa mimi nakuuliza sister yangu, wewe unajua vizuri sana the genesis ya hizi problem tunaface sahi ililetwa na previous government,
Okay. The previous regime.
the previous regime, ile ya Handshake Brothers.
Okay.
Ya pili, hata saa hii hii serikali bado ina operate kwa ile finance bill ya previous regime, wajapata hata pesa. Sasa wewe pesa gani unasema? Na hata pesa wajapata, bado iko kwa kotini. At the same time, ndugu yangu, hii kitu iko globally, si Kenya peke yake, globally.
Okay.
Na mi nakuuliza sahii sister yangu, hata wewe unajua pesa ikitumika sahii handshake ikue, nani ataendea sasa barabara? Utaona hao watu kweli? Juu niliona kina Kalonzo anasema aliona gari inafanana kama Subaru kwake, akibaki hakutoka. Lakini watoto wenyewe walikuwa kwa barabara. Mimi kwangu kama Okindo Juka, kama kijana, kama kiongozi, ndugu yangu Zuli, hii demonstration haina maana kabisa kwa wananchi wa watu.
Okay. Justina anasema lakini kwamba it's not justified. I mean, unakuja unaambia Wakenya 700 million or whatever hizo malosses ambazo walikuwa wanasema, exaggeration ambayo iko hapo. That is what Justina is saying.
Wacha Zuli, Cement moja pesa ngapi saizi? Moja kwa mfano ni pesa ngapi?
Okay.
Over 750. Hii barabara kutoka Mlolongo hadi huku side za Westlands ni za kula cement ngapi? 700 million. Hiyo ni pesa kidogo sana kwa barabara, ndugu yangu, kidogo sana, unless and unless mama kama Justin, sister yangu Justina Wamae, Madam DP anataka kupoteza Wakenya.
All right. Okay.
Yes.
Justina, 700 million pesa kidogo sana.
Kwanza amedanganya kwa sababu upande wa Westlands haikuguzwa, ilikuwa upande wa Syokimau pale Mlolongo. Na hapo tu hakukuwa na excavation ati cement sasa inakuja. Wacha kudanganya Wakenya. Let us be honest, hii serikali iko extravagant, hawatumii pesa hivilivyo.
Okay.
Na pia niambie Wakenya, mimi sisemi maandamano inasaidia. Nasema ya kwamba hii serikali ifanye zile mambo ambazo walipromise Wakenya. Wacha kutuambia ati handshake brothers. 2014 Eurobond 1 Uhuru Ruto walikuwa pamoja. Hii maneno ya debt ceiling, hawa watu wote sasa tunawaona wamekuwa pamoja. Na nataka kuambia Wakenya kwamba wanasiasa wametubeba ujinga.
Okay.
Wewe mwenyewe leo umekaa hivi nyumbani, last week ulikuwa unagambana unasema maandamano inafanya watoto asiende shule. Lakini siku ya kupiga kura mara uchukue pesa, mara ni kabila lako. Unasahau ya kwamba hawa wanasiasa wakikaa chini kazi yao ni kutengeneza policy, education, food, health, hizo zote.
Okay.
Ukipatia mtu kura kwa sababu ya pesa ulikula, naye ameenda biashara, atatengeneza policy ya kukusaidia, atatengeneza policy ya kujisaidia.
All right.
Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya ati hawa watu wote, na sisemi ati hii regime peke yake, tuseme the ruling class wenye wanatuongoza.
Okay.
Sababu last time ilikuwa Raila alikuwa kwa serikali, Ruto alikuwa nje. Sasa Ruto ako ndani, Raila ako nje. The ruling class yote ndio inaleta shida kwa hii nchi.
Okay.
Na pia maneno ya debt, kwa sababu hiyo ndio inaleta shida kubwa. Hizi vitu, hizi debt zote tukaangalia Eurobond, Kimwarer Arror, huyo rais sasa alitajwa, hatujui lakini alitajwa. Wacha kumtetea. Ukienda hata kama unapenda mtu, mwambie ukweli mali inaumiza Kenya. Sasa naona rais amesema ati uchumi imestabilize. Karibu niulize uchumi ya nchi gani? Uchumi ni nini Zuli? Kama nauza mboga, mimi mama mboga.
Okay.
Leo nimeuza mboga mingi, hiyo ndio uchumi.
Okay.
Sababu watu walikuwa na pesa.
Okay.
Kama nimeuza nyanya, watu wamekuja wamenunua. Kama mimi niko excavation ile nafanya, nimechimba ploti ngapi? Money ime exchange hands. Sasa rais kutuambia uchumi imestabilize, anatumia index gani? Namuomba ashuke kwa mama mboga na watu wa bodaboda, asikia mambo ambayo watu wanasema. Lakini hakuna uchumi imegrow.
Okay. Okay. Okinda, hakuna uchumi ambao umegrow apparently.
Mimi mara mingi sana naungana na sister yangu, lakini ni leo tu ndio naona kama anapoteza Wakenya.
Okay.
Unajua rais amefanya kazi sana hapa Kenya, anajulikana kama Rais Kibaki. Si ni ukweli, sister yangu? Lakini juu ukijudge Kibaki akiwa VP wa Moi, then kumbe tungemjudge wrongly ama tungekuwa namfanyia injustice.
Okay.
Rais anajudgiwa akiwa kwa power.
Okay.
Hauwezi judge mtu akiwa minister, akiwa vice president, akiwa deputy president.
Okay.
Hiyo ni injustice kwa leadership.
Okay.
Mimi nakwambia Zuli, ndugu yangu, Rais Ruto atajudgiwa kulingana amefanya kazi akiwa rais.
Okay.
Juu the CEO ya nchi ni rais.
Okay.
De facto minister of finance ya nchi ni rais.
Okay.
Sasa huwezi judge mtu sijui Eurobond sijui nini hizo yenye huwezi substantiate kwa national radio kuhusu mtu.
Okay.
Hiyo wezi, juu hizo zote zilikuwa za Uhuru Kenyatta.
Okay. Okay. Okay.
Kama kuna shida ilikuwa kwa ile hiyo previous regime, walikuwa pamoja kama mtu wa mkono.
Lakini walikuwa pamoja. Okay.
Mi nakuambia hata mahali unafanya hapa kazi, ndugu yangu, kuna boss wako na kuna wewe na kuna mtu ako chini yako. So ukijudge mtu kwa serikali unajudge top leadership yenye ni rais.
Oh, all right.
Yes.
Okay.
Yeah.
Okay. So kwa sasa hivi wakati ule alikuwa mtu wa mkono.
Yule ni mtu wa mkono.
Okay.
Hata uliona dakika ya mwisho wa mwisho hakuwa hata anaonekana na rais isipokuwa hizi national holidays. Naweza kumbuka wakati wa BBI anaona wakina Raila na Uhuru Kenyatta kwa dirisha, kwa kio hivi akikatazwa siingie ndani.
Okay.
Hizo vitu tulikuwa najua.
Okay.
So huwezi judge mtu akiwa minister, huwezi judge mtu akiwa deputy president. Kama kuna kitu mbaya ilifanyika kwa previous government, Uhuru atabeba hiyo msalaba.
Okay.
Ya pili, mahali niko na shida na Uhuru Kenyatta, the man I respect most. Kama hao watu wanapigana watu wawili, yeye ako wapi? Because sisi as Kenyans tulipata the former president who is still young, yeye ako wapi? Because huwezi niambia ndugu yangu Zuli, Uhuru is leading team kuleta peace huko DRC na Kenya inachomeka, nyumbani inachomeka, yeye ako wapi?
Okay. Okay.
Unless kuna maneno ingine yenye pengine tungetamani kujua. Yes.
Justina alikuwa mtu wa mkono wakati ule.
Hata ni vizuri Okinda amesema hivyo kwa sababu unajua Okinda ni mndani wa serikali. Kwa hivyo watu wote wa Mount Kenya mumesikia ya kwamba mwache kusema serikali ni yenyu, nyinyi ni watu wa mkono. So mujishughulishe. Okinda, watu wa Mount Kenya wajishughulisha na mambo nyingine. Na nimefurahia wameambiwa hivyo. Wacha niongezea kwamba rais hatumjudge kwa ubaya.
Okay. Okay.
Yeye mwenyewe hakushurutishwa kusema nikiweka Biblia chini. Alisema kwa hiari yake Okinde. Namba mbili niseme ya kwamba rais pia hatumjudge na mambo ati akiwa deputy. Ye mwenyewe sasa amesema ati economy imestabilize. Mimi namuuliza ashuke chini kwa mama mboga na watu wa bodaboda, wamwambia kwamba mafuta bado inasumbua. Mama mboga asema akienda soko bado fare iko juu. Na mimi mwenyewe niseme hata mimi mafuta inanisumbua, customers hawana cash flow.
Okay.
Lakini kutuambia imestabilize kwa mnajili gani na watu wanaumia?
Unajua Zuli, mimi naona I can be in a position to foresee the future, the political future of my good sister Justina Wamae.
Okay.
Maybe yeye ndiye atakuwa one of the few female leaders kwa top leadership.
Okay.
Lakini mwambie wana Kenya wanamsikiza saizi, asipoteze wamama na Wakenya wote.
Okay.
Hii ni global economic meltdown, ndugu yangu.
Okay.
Una zile nchi sisi tunaomba pesa kama America, wanafunga banks mingi sana.
Okay.
Hata ukienda hata Italy, juzi uliona kenye inafanyika France. Unaweza compare France na Kenya? Uwezi. Watu wanaenda huko nini na maandamano ni huko. Sasa mimi ningetamani sana, rais alisema huko akikula kiapo, akipatiwa nafasi, unanisikiza? Una get the point? Akipatiwa nafasi within 100 years, I mean 100 days time, watu wataona maelekeo.
Okay.
Hajapatiwa nafasi, na ukienda sahi kwa counties, pesa zimeenda zote.
Okay. Okay.
County zote sasa kuna pesa imebaki kwa national government.
Okay.
Unajua county iko karibu na binadamu sana kuliko national government.
Okay.
Pesa imeingia yote.
Okay.
Sasa Justina Wamae, my good sister, unataka namna gani? At the same time, this is the government, but ina operate kwa finance bill ya previous regime.
Nini ambacho kinatokea kati ya serikali na former President Uhuru Kenyatta?
Uhuru Kenyatta is someone I respect most, the former president. And to me, as Okindo Juka, in 2013 Uhuru akisimama nilimpea kura. Nikadhani, because I wanted the youthful leadership.
Okay.
I wanted the change. So nikaona Uhuru ni kama kijana. 2017 pia nikaona amekuwa hivyo. But now what I fail to understand, my good brother Zuli, sisi as Kenyans nadhani imekuwa mzuri sana kukuwa na Rais Myang, a youthful former president, akimaliza kazi. Lakini I fail to understand the situation Uhuru Kenyatta, the man I respect most, ana lead peace team huko DRC na nyumbani inachomeka.
Okay.
Unless kuna njama fulani pengine tungejua, wakina Justina Wamae wangetuambia.
Okay.
Juu it makes sense at all cost a situation where una lead team, peace team kwa nchi ya jirani na kwako inachomeka, ndugu yangu.
Okay. Okay.
I make sense. Mimi kama Okindo Juka hapo sielewi vizuri sana. Unless kuna njama fulani yenye sielewi, pengine rafiki yangu, sister yangu kabisa na mheshimu Justina Wamae angetuambia.
Okay. Justina, ungetuambia basi. And what is it serikali na nini na Rais Uhuru Kenyatta?
Siwezi sema mi ni mndani sana najua, lakini jambo naweza advise Uhuru Kenyatta. Alikuwa amesema hataachia mwizi kiti, alimwachia. Na akasema alifanya hivyo kwa sababu alijua, alipata information ya venye Wakenya walipiga kura kwa sababu ya demokrasia. Na ndio maana Wakenya nawaambia mkienda maandamano, sana sana sapato za Azimio, muondoe maneno ya ati server zifunguliwe.
Okay.
Uhuru Kenyatta ndio alikuwa patron na alikuwa amesema atapea mwizi, lakini alipea heshima Wakenya venye walipiga kura, William Ruto akaingia.
Okay.
Kwa hivyo issue isiwe ati kura ziliibiwa. Issue ni utendakazi sasa wa William Ruto. Na pia niambie Wakenya ya kwamba anasema ni global issue. Na lakini unajua pia sasa kukiwa na shida, unaangalianga budget yangu iko aje, iko aje.
Okay.
Kwa nyumba unajikaza mshipi, vitu zingine ununui.
Hii serikali inasema Wakenya wajikaze mshipi, lakini serikali, rais ndo huyo matrips anaenda juu, anaenda majuu, chai ya 8 million, wananunua magari, wanaweka spouses, wanaweka budget kwa offices za spouses. Hiyo ni kumaanisha yeye anataka Mkenya ajifinye, lakini wao na executive anapatiana mpaka hiyo 30 million mortgage kwa senators na MPs. I know it is their right, but is it a priority? It's not a priority sahii kuko na hizi shida zote.
Okay.
Hata wewe kwa boma yako unafanyanga kitu inaitwa hedging, unaweka ile cushion usianguke. Kwa hivyo pia mimi tunaambia serikali tuwekee pia sisi cushion, aje fuel subsidies, aje nunueni mahindi kwa farmers bei mzuri, na msiseme ati hiyo mahindi ilikuwa nini, hiyo mahindi ati juu mlipeana fertilizer na subsidize mnunue cheaply. Huyu farmer alikuwa na input cost ya mfanyikazi, hakukuwa na mvua, wakati mwingine alipiga maji, kwa hiyo kuna hiyo cost ya hiyo farming. Huyu farmer hiyo mahindi inunuliwe na bei nafuu, na millers waongee na serikali wanunue hiyo mahindi ya serikali.
Okay.
Tutumie hiyo strategic reserve, ile food yetu. Kwa hivyo hizo hedging mikakati ndio tunasema ya kwamba hii serikali iache kutudanganya hakuna pesa na wanatumia pesa vibaya. Ukinda nakwambia, kama unapenda serikali iambie ukweli, wajua Wakenya wanaumia.
Justina Wamae, DP, Madam DP. Sasa Wakenya wanaumia kuliko zile nchi za jirani. Na kama Wakenya wanaumia, na ukweli life iko juu kidogo. Ndugu yangu Zuli, iko juu.
Si juu kidogo, life iko juu.
But mbona tumpe rais nafasi afanyie Wakenya kazi basi? Kama life iko juu ndio life ipungue.
Okay.
Lakini tukienda street na kuvaa sufuria kwa kichwa, hiyo itapunguza pungua life namna gani, ndugu yangu? Mimi kwangu kama Okindo Joka, kama kijana, mimi nimekuwa kwa hii leadership, nimeona. Ningetamani sana tupee rais the humble time, tuanze kumjudge after 5 years.
Okay. Okay.
Hapo tutakuwa na kitu ya kusema. Yes.
Mi sijasema maandamano ni mazuri, nadhani nilisema hivyo kitambo, lakini pia nataka serikali iweze ipunguze hizi tabia.
Yes.
Tumeambiwa juzi juzi tabia zinaitwa mpiaro. Mpiaro ni kwamba unaongea maneno ambayo yana insight. Mi nikikumbuka campaign zilipoisha, watu wa Azimio walienda wakanyamaza na hii maisha ikaendelea. Watu wa Kenya Kwanza ndo walishinda wakiwaambia, oh, tuliwashinda, sijui mkiwa na system, au wenyewe ndo waliwachokoza. Na ndio maana venye Raila walianza hii maandamano akasema Ruto anatubeba kama vibaraka. Unaona? Kwa hivyo ilikuwa issue ya egos. How I wish hii serikali iache hizo tabia za mpiaro, inyamaze, itulie, ifanye kazi vizuri.
Okay.
Jambo la pili, waache kupiga mapicha na hizo mawoche. Watu wanasema ni za 1 million, 1.4 million, CS amevaa watch ya 1.4 million na Wakenya wanaambiwa wajifunge mshipi. Hii nchi, hii serikali ijue ina owe Kenyans duty of care, duty of peace na duty of stability. Kwa hivyo maneno ikiharibika, wao ndo watalaumiwa, si Azimio. Kwa hivyo pia wajifunge, waonge, wakuwe tu watulivu, wakuwe na heshima, wafanye kazi yao bila kusumbua wale wengine.
Okay. Okay, nda serikali ifanye kazi bila ya
Sister yangu Justina Wamae, Madam DP, anasema pia maybe CS akivaa watch.
Yes.
Unajua hata wewe uko hapo, uko kazini, kuna wale wanapenda vitu poa poa, unaweza vaa nguo bei kali, unaweza vaa nguo ile bei iko chini. Hiyo nadhani inalingana na personality. Juu hata yeye ukimwona hapa, madamu anatosha kukuwa hata Madam DP, hata unaona nguo amevaa. Hii nguo ni bei kidogo hii.
Si bei kidogo hiyo.
Lakini unajua mimi sifanyii serikali kazi, kwa hivyo hiyo ndio difference.
Okay.
Unaona sasa pengine wale wafuasi wa Roots Party akimwona pengine wangesema ako na maneno ingine kwa chama.
Okay. Okay.
Unaona, maybe chama pay watu pesa chini, lakini Madam DP pengine amevaa hivi.
Okay.
Hizo ni maneno, hizo ni maoni. Mtu akivaa poa anaweza vaa poa. Mtu akivaa, hiyo ni personality, ndugu yangu. Unless pesa imepotea kwa ministry ama kwa department fulani.
Okay. Okay.
Yes, yeah.
All right.
Okinda kidogo tu. Okinda, kama unaangalianga Wakenya, Wakenya husema Zuli ya kwamba as long as unalipwa na taxes.
Yes. Okay.
Mimi silipwi na taxes za Mkenya.
But I think, Justina, that is a personal choice.
Eh? But
It's a
I mean,
what I'm trying to show is
personal choice,
yes.
serikali
bro, yeah.
If
iache kukua extravagant
you can afford that watch, why not?
and you earn a salary of 1 million, tafadhali.
Ukiangalia hata mavazi, ukiangalia mavazi ya Zuli,
Let me skiza Okindo. Okinda, skiza. Unaona hata kulikuwa na ile issue ya CS wanabishania nyumba.
All right.
And if you look at the argument ya Kenyans, wanasema you're earning less than 1.5 a month.
All right. Okay.
Na umekuwa job miezi. You know Kenyans wana calculate.
Okay.
What I'm trying to say, kama unafanya kazi kwa serikali na unajua uko subject kumulikwa na Wakenya, you're the same one unaambia Wakenya wakaze mshipi, tafadhali wacha kushow off kwa Wakenya, because Kenyans are the ones who analyze.
Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
But I mean, what?
Because their taxes are paying you.
It's not showing off. If I can afford it, why not?
Your taxes, remember your taxes, Kenya, hakuna personality.
It's not showing off. Hiyo ni personality.
Okay.
Kenyan taxes.
Uh-huh.
Na ndio maana watu wanasemanga, watu wakiuliza inakuhusu nini kuongea maneno ya mheshimiwa, inakuhusu ya kwamba analipwa na taxes za Mkenya.
Uh-huh. Uh-huh. Okay. Okay. But sinalipwa. I mean, if I can save and afford that watch, why not?
Analipwa.
The government needs to kaza mshipi. The same way inaambia Mkenya akaze mshipi, pia yeye akaze mshipi.
Uh-huh.
Isikuwe serikali ndio iko na pesa na Wakenya ambao wanalipa taxes wanaumia.
Okay. Uh-huh. Okay.
That is the bottom line.
Mm-hmm. Okinda.
Sister yangu Justina Wamae, my good sister, a woman I respect more and she knows that.
Mm-hmm. Yes.
But sasa ndugu yangu, tunatoka kwa zile maneno tuko inahusu wananchi hadi tunaingia the personal choice.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Wewe unaweza vaa kiatu unataka kuvaa juu wewe unafanya kazi hapa.
Mm-hmm. Yes.
Ukifanya kazi lazima uishi mahali pazuri, lazima ukuwe na nyumba pazuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At the same time government inafaa isupport wale wafanyikazi wake ndio waishi life mzuri, ni wasikuwe na tamaa.
Okay. Mm-hmm.
Ndugu yangu, makosa iko wapi hapa?
Mm-hmm.
At the same time anasema maisha iko juu.
Mm-hmm.
Ukweli maisha iko juu.
Mm-hmm.
Hata ukienda hizi nchi za jirani kama hapa kwa madam mwenza kama Suluhu, Madam Suluhu hapa, ulisikia Kenya alikuwa anasema
Mm-hmm. Uh-huh. Mm.
ma investors wengi sana wanaenda TZ juu upinzani inataka kudestabilize the government ya Rais Dr.
Mm-hmm.
William Samoei Ruto.
Okay.
Mimi ningetamani sana mandugu zangu tukue watu useful kwa Kenya.
Mm. Mm-hmm.
Hii Kenya ni yetu, hakuna pengine tunaweza enda.
Mm. Okay.
Tupee rais nafasi afanye kazi, apange vitu zake.
Okay. Okay.
Mimi niko na hakika sana rais wa tano Dr.
Mm.
William Samoei Ruto atafanyia Wakenya kazi.
Uh-huh. Mm-hmm.
Juu ni mwenye amelala njaa, anajua shida ni nini. Huwezi ambia Ruto njaa ni nini. Yeye anajua njaa. Shida ubabi yenye iko hapa, kuna wale hawako wanaamini yule mtoto wa mtu hivi hivi anaweza ingia ikulu namna gani.
Mm. Mm-hmm. Mm. Okay.
Hiyo ndio shida iko hapa ndugu yangu. Ndio unaona unapata rais former rais bado naenda kwa kamera anaongea siasa.
Okay. Mm-hmm.
Surely, Zuli.
Lakini mlimuingilia, kwa nini asizungumze?
Namna gani? Namna gani Zuli?
Aha.
Kuchukua silaha ama namna gani?
Mm. Mm-hmm. Silaha ambazo anasema kwamba zimethibitishwa kwamba ni mmiliki halali.
Kijana mmoja anaweza kuwa na 21 guns. Surely bro. Come on.
Mm. Mm-hmm.
Nani alimpea leseni?
I make sense.
Uh-huh.
Leseni.
Uh-huh.
Leseni yule ni kijana wa nani?
Uh-huh.
Alipata uchi.
Kwa
Okay.
Alipata kwa previous regime.
hivyo tuseme utenda kazi.
Okay.
But I make sense bro.
Uh-huh. Uh-huh.
Kijana moja, kijana kama mimi, akuwe na 21 guns ndugu yangu.
Uh-huh. Uh-huh.
Surely.
Justina.
Okinda, tuseme hivi, tukubali ile shida iko kwa hii nchi ni utenda kazi.
Justina.
Okay. Mm-hmm.
Unaona, hata watu wengi wanagombana, wanasema mi naenda maandamano kwa sababu Kanjo akinipata kwa kazi zangu wananishika.
Mm-hmm.
Na alafu nataka kukumbusha Kenya kwamba Kanjo inafanya hivyo kwa nini? Juu inatafuta revenue.
Okay.
Ile shida iko kwa hii nchi ni kwamba hawa viongozi wote ambao tuko nao hawako creative kutafuta revenues pasipo na ku overtax venye serikali inafanya ama pia counties venye counties wanafanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, okay. All right.
Mi nataka kukumbusha Okinda ya kwamba role of government, labda ndasema na Kizungu tafsiri na Kiswahili, is to create a conducive environment for businesses, private sector.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Sasa saa hii ukiona serikali mfumo ambao huko wanapeana Hustler Fund, na naye DP anasema hii ni ya watu wa chini, nyinyi madosi endeni bank mkachukue loan.
Mm-hmm. Uh-huh. Mm-hmm.
Tunaendaje bank kuchukua loan na wenyewe serikali inakopa kutoka banks domestically?
Okay. Uh-huh.
Unaona, wao mbona wanakopa domestically?
Uh-huh. Uh-huh.
Number 2, ukiangalia mfumo pia ya zile funds za serikali ziko Women Fund, Youth Fund, munaambiwa watu sita wachukue 50,000 for example.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo mkigawana ama mseme hiyo pesa mnaweka, the best you can do ni M-Pesa ama hizi mabiashara ndogo ndogo.
Mm-hmm.
Kunakuwa na so much oversupply ya biashara ndogo ndogo, demand inaenda chini.
Okay.
Hawa wishi mfumo ya funding ingekuwa different, hata wangeacha banks wao ndo wanafanya kazi ya funding. Serikali hakuna role ya kupeana loans, ingekuwa naachia hiyo pesa banks wapeane.
Mm-hmm.
Ati mimi si lazima hata nichukue 500, naweza chukua 500 hii wiki, next week nimegrow because economy iko sawa, niko na profits, nikuwe eligible for 5000. Ni grow.
Mm.
Kama ni mama mboga wa kibanda ambaye Ruto alikuwa anaongelelea, by now na hiyo Hustler Fund kama ingekuwa inatumika vizuri, angekuwa amekuwa retailer na ule retailer amekuwa wholesaler.
Mm-hmm.
Kwa hivyo mimi tuseme hizi vitu tuache kutetea serikali sana, tuangalie hao wenyewe ndio wamekuja wamefunika hata in development, hata kuchukua loans, hata mtu wa private sector kuthrive.
Mm. Okay.
Ni waachane na hizi domestic loans na tuwakumbushe role yao ni kuleta nini Economic policy, kuensure kuna political stability, kuensure cost of power iko chini, ndio hata manufacturers wakikuja wanasema hata stima. Hata sahii mnasema ati watu wanaenda Tanzania juu ya maandamano. Watu walihama Kenya mapema because of cost of power. Watu walihama Kenya mapema kwa sababu ukitaka kuinvest kuna watu wanakwambia wapatie kickbacks.
Okay.
Unaona kickbacks ni more. SGR inaambiwa sahii ati inatu cost more kwa sababu ilikuwa inflated juu kuna watu walikula. Na wacha kutetea, tunajua yenye alikuwa serikali ikifunguliwa. Nilikuwa hapa Athi River hiyo siku.
Okay.
Niliona William Ruto na Uhuru Kenyatta. So what I'm trying to say wa Kenya, going forward, role of government is to create a conducive environment for business.
Yes.
Si ati matenders ndio tunafaa kuthrive, si ati banks wanunue zile ma bonds, hizo inaitangwa treasury bills na bonds, ati ndio wawekeze pesa. Kazi yao ni venye kama wakati wa Kibaki tuona wameweka tents hapa nje, wamekuja kutuzia loans, interest rate wanashindana, huyu yake ni mingi, huyu yake ni kidogo.
Okay.
Mahali mtu anaona ni cheap kuchukua loan, anaenda kwa hiyo bank. That is the only way uchumi ita thrive.
Okay.
Lakini si kutuambia kule kwa kanisa ati economy imestabilize na mama mboga anasema hakuna pesa.
Zulley, my good brother Zulley, ni ukweli SGR ilifunguliwa na rais wa tano wa sasa Dr.
Yes, Okinda.
William Samoei Ruto na Uhuru Kenyatta, former president. Hiyo ni ukweli, lakini kama mtu wa mkono. Hiyo ndio Justin sister yangu Madam DP hajasema.
Okay.
Alienda hapo kama mtu wa mkono. Mimi nakwambia, tax alone cannot build a nation.
Okay.
Tax alone cannot build a nation.
Alone cannot build a nation. All right.
Are you getting the point? Lazima ukope.
Okay.
Hata ukienda zile nchi zinaweza karibu 400 years in power, independent, kama America, bado wanaomba loan. Shida inaweza kuwa hiyo loan umechukua inafanya kazi gani?
Okay.
Hapo ndio inafaa ikuwe na shida. Are you getting the point?
Okay. Yes, I'm getting the point.
So ukiniambia tuache kuomba loan, tufanye kazi na tax, life inaweza kuwa juu sana kuliko sahii. Juu kila leader, kila kiongozi, kila rais anataka kubeat the legacy.
Okay.
Ulifanyia Wakenya nini ukiwa kwa power? Hiyo ndio shida.
Okay.
Sasa hata ukienda nchi kama sahii, watu wengi sana wanakimbia na Toyota ama zile gari za Japan. But Japan ndio nchi dunia mzima iko na loan kubwa kuliko nchi zozote in dunia mzima.
All right.
But wameingia kwa good use, wakaweka kwa motor industry. So you cannot build a nation na tax alone.
Okay.
Ushuru ni kidogo.
Okay.
So hapo sister yangu Justina, hapo umedanganya Wakenya.
Okay.
Ya pili, ya tatu, unajua hii ni serikali iko hata haijafika mwaka moja. Haijafika mwaka moja. Ni kama barely 9 months old. Yenye bado ina operate kwa ile finance ya ile previous government. How I wish tungepea rais nafasi, muda, hata 5 years, juu election itakuja 2027, hapo tuanze kumjudge.
Muda. Okay. Okay. So Biblia itawekwa chini baada ya miaka 5.
Yes, tumpee nafasi, tumpee nafasi, tumpee nafasi, then tuanze kumjudge in 2027.
Okay.
Within 5 years time hakuna mwenye alienda street, ulifanyia Wakenya nini?
Okay.
Lakini mimi niko na hakika yule Ruto naona yule, niko na hakika sana atafanyia Wakenya kazi.
Tumemwona rais by the way of late kwenye juu ya magari. What is he campaigning for?
Not campaigning, ndugu yangu, not campaigning.
Okay. Okay.
Anaongea na Wakenya.
Okay.
Yes. Unajua ukiongea na Wakenya, Wakenya ni wengi, huwezi waweka kwa nyumba moja ama kwa room moja. Ruto ni rais, anaongea na Wakenya. Alienda anaongea na Wakenya, akifungua mradi mradi kwa nini?
Okay.
But anaongea na Wakenya, si campaign mood.
Okay.
Campaign wanaazimio ni ile group haina tail, haina head, ni mongrel.
Okay.
Ile group ya mongrel. It's a group which is got no tail and head, bro.
Justina, tumpatie. Okay.
Yes.
Okay. Asante sana Okinda. Justina, tumpatie rais nafasi. I mean, let's give him time.
Tumpe nafasi sister yangu Justina.
Na he's not campaigning. Tumemwona juu ya magari of late, Justina.
Wacha niseme, unajua saa zingine watu wanasomanga leadership. Rais is a very good politician but a very poor leader in terms of delivery and execution.
Okay. Okay.
Sasa inabidi atoe nguo ya campaign aingie delivery. Hiyo itabidi ajiforce.
Okay.
And sadly nataka tu ajue ukitafuta uongozi, nadhani wakati wa delivery is very boring.
Okay.
Nadhani hata kukaa State House I think inambo. But wacha niambie Okinda kitu moja. Sijasema borrowing ni mbaya. Lakini for example kama SGR, hiyo pesa yenye ilikuwa borrowed ingetumika on the ground, kungekuwa na engineers wangelipa income tax, Kungekuwa na simiti, kungelipwa VAT, chuma industry ingegrow. In short, what am I saying? Hata kama serikali ina borrow, wewe pale chini on the ground inafaa kukuaffect. Huyo engineer atakuja anunue mboga zako, atapanda bodaboda yako, atajenga nyumba yake because akona purchasing power.
All right.
So going forward, wa Kenya, mmekasirika sana ya kwamba maandamano imefanya watoto wenyewe wasiende shule. Unakaa hivi unataka ati mtoto wako in future, ukifunga macho unataka huyu mtoto apate kazi. Nataka kuambia Wakenya hatapata kazi na mfumo ama na viongozi ambao tuko nao. Nyinyi peke yenu ndio mtaacha hizo tabia za kula pesa na ukabila. Next time siku ya campaign, as Okinda anasema after 5 years tutajudge. Hiyo siku hata watu wa media muulize watu, financing budget, mimi ndio manifesto yenyu, mnataka aje? Sasa rais anasema, alisema housing. Ukweli alisema, lakini hakuna mtu alimuuliza hii pesa itatoka wapi. Naye aliposema 3% ikaleta shida. Kwa hivyo Mkenya anafaa the same way tumegrow ati ni right yetu kuenda maandamano, let us even grow economically. Sababu Kibaki alituacha, sahii alisema kuwa na free primary education. Sahii 82% of Kenyans wako literate. Kwa hivyo tuache umalamala kwa siasa, tufungue macho.
All right. All right. Naona tumesalia na kama dakika 5 hivi kabla ya kugonga mwendo wa saa 3, tutakuwa tunamalizia malizia. Okinda, zungumza na Wakenya.
Mimi Wakenya, ile kitu inaweza pungua maisha ni sisi kufanya kazi.
Okay.
Niliona Rais Daktari William Samoei Ruto alipunguza bei ya mbolea. Sahii watu wanavuna mahindi. Nilienda nyumbani kwetu, mimi ni mtu wa Nyanza, kwetu mahindi kitambo ilikuwa 250, sahii imebaki 220 shillings.
Okay.
Itapungua up to 70. Niliona watu wanapanda mbegu, wanapanda kama hizi vitu ndogo ndogo. Hizo ndio inaweza pungua maisha.
Okay.
Si maneno na hadithi na wanasiasa walikuwa hapo kitambo wakakula serikali. Sasa wanatuambia sijui Rais Ruto sijui nini.
Okay.
Haizi tusaidia ndugu yangu.
Okay.
Mimi naambia Wakenya wenzangu, Rais Mungu alitupea rais mcha Mungu. Mimi najua Rais William Ruto ni mcha Mungu. Mungu alitupea unaibu wake mcha Mungu, si walevi.
Okay.
Mimi ningetamani sana Wakenya hawa tukipea na muda nafasi, watatusaidia, wataleta maendeleo.
Okay. Tuwapatie time.
Tuwapatie time wafanye kazi.
Okay. Okay.
Yes.
All right. Justina, as we finish up.
Wacha nimalizie niseme kweli ni wacha Mungu, na pia Mungu amewapatia akili, watumie akili zao kuwasaidia Wakenya. Na niambie Wakenya kwamba nikisema Raila apewe pesa, apewe pesa kwa sababu 2007, tukiangalia GDP yetu, by the time tulikuwa tunaenda 2007, GDP yetu ilikuwa imegrow na about 0.8%. Tulikuwa hiyo time 5% and above. Vita ikakuja tukarudi negative 6.2%. What am I saying? Haijai kuwa about economy, na msidanganywe ni about economy. Just do the right thing, vote the right leaders, lakini serikali wacha Mungu watumie akili zao
All right. Asante sana, naona muda umekwenda sana. Inatuhusu Justina, sio?
kabisa. Ndawe na sikio.
Unajua Justina ni mwanamke anaheshimu sana.
Dakika. Okay.
Wale ni wanawake waheshimu. Ni mwanamke mbomba. Huyu siku moja atakuwa rais.
Okay.
Atakuwa rais kama si wa saba, lakini atakuwa rais. Naomba tu aingie ile serikali. Justina, ingia hapa, hapa ndio unaweza jengewa. Ingia hapa.
Lakini mi jambo sawa, nikiwa hiyo wakati Mungu akitujalia sitaogopa kukosolewa. Okinda, usinidanganye nafanya vizuri, tell me the truth.
Utataka kuambiwa ukweli.
Ukweli.
All right.
Akifanya na Rais Ruto atakuwa kiongozi mkuu.
Okay.
Mimi si shareholder Zuli, naingiaje?
Na by the way, ni serikali ya shareholders. Asante sana, naona mwelekezi wangu pale Mike ananiambia kwamba muda umekwisha.
Yes.
Asante sana Justina Wamae kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu za Radio Zaidi ya Radio.
Tunashukuru.
Asante sana pia ndugu Okinda Ojuka ambaye ni Secretary General wa Green Congress Party of Kenya.
Karibu sana kakangu. Yes. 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 Chama kubwa.
Wako Kenya Kwanza, usisahau hapo.
Wako Kenya Kwanza.
Yeah.